Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa habari na burudani zaidi. Na kama ilivyo ada, leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Kuna usemi ambao Waswahili huwa wanasema ukipata leo usisahau kwamba kuna kesho. Lakini pia nasema kejeli wakati mwingine huwa hazidumu sana, kwa sababu unayemkejeli leo hujui kesho atakuwa wapi. Kwa nini nimeanza hivi ndugu mpenzi mtazamaji? Ni kufuatia post ambayo ameiweka Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Insta story ambao umezua mjadala mkubwa sana, ambao watu wengi walihusisha moja kwa moja kwamba hiki ni kijembe kwa upande wa pili, hususan Harmonize. Sasa Harmonize naye hajanyamaza, ameamua kumjibu vikali Diamond Platnumz, lakini safari hii kamjibu kwa vitendo zaidi. Hana muda wa kuzungumza wala kubishana na mtu yeyote yule, isipokuwa ameonyesha vitendo ambavyo vinaenda kudhihirisha zaidi kwamba hili ni jibu la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Ni kitu gani amekifanya Harmonize na amemwambia nini Diamond Platnumz? Ungana nami katika hii video fupi sana nikikujuza kinagaubaga cha nini ambacho Harmonize ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia punde tu mara baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Najua na unafahamu wazi kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka video fupi katika Insta story ambayo anaonyesha na mkongwe fulani wa muziki ambaye yuko nchini Marekani akisherehekea miaka 50 katika game. Sasa Diamond aliamua atumie jukwaa hilo kutoa kama ushauri kwa baadhi ya wasanii wa Tanzania, jambo ambalo limetabilika ama limetafsirika kwamba ni kijembe cha moja kwa moja kwa wasanii wanaoenda kufanya show Marekani. Diamond Platnumz ambaye alisikika akisema toeni nyimbo nzuri mkija Marekani mjaze. Wakati wengine pia wamechukulia kama hiyo ni sehemu ya ushauri ambao msanii Diamond Platnumz ameutoa kwa wasanii wa Kitanzania wakati alipokuwa ameposti video hiyo kupitia Insta story yake, huku akionekana mwenye furaha sana. Na Diamond Platnumz anaendelea na ziara yake ya kimuziki nchini Marekani itakayoenda hadi mwishoni mwa mwezi huu Oktoba, jambo ambalo wengine wamesema moja kwa moja Diamond Platnumz anaonyesha dharau na kejeli kwa kiwango kikubwa sana. Of course kuna comments nyingi sana, wengine wanasema album ya Alikiba imemchanganya sio bure. Hivi nyimbo za Alikiba unafananisha na Baikoko za Diamond Platnumz. Sasa kabla sijakueleza ambacho amemjibu Harmonize, hebu ngoja msikie Diamond mwenyewe hapa akizungumza.
Shows huku unazungumzia hawa.
And the Mary busy recording.
Yeah,
You wanna say hi to the camera?
Tuko na DMK.
We got Kizzy.
Tunasherehekea miaka 50 ya mwaka. Miaka 50. Ndio miaka 50 amepambana kwa wapambanaji wa Tanzania pia mkija huku kufanya mambo ya maana. Sasa toeni nyimbo mkija mjazi.
Naam, hiyo ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz
Shows huku.
akizungumzia mafanikio yake, ama ni sauti ya Diamond Platnumz akisherehekea ama akitoa kama ushauri kwa baadhi ya wasanii kwamba wakienda Marekani basi watoe nyimbo kali ili nao wakienda wajaze. Jambo hili limepokelewa kwa namna tofauti tofauti sana na baadhi ya wasanii, lakini pia wadau wa muziki. Kwa mfano Wakazi ambaye tunajua huyu ni rapper ambaye alikuwa tamaduni, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania. Yeye aliweka post yake ambayo aliandika kwamba nasikitishwa sana kuona watu walio karibu na wasanii wetu wakubwa wanashiriki kukejeli jitihada za wasanii wengine, ni kama wametumwa. Narudia tena, Tanzania hatutofikia level za Wanaija kama tutaendekeza ushindani usio na tija baina yetu. Alafu pia kama uko juu usijisahau sana. Hayo ni maandishi kwa upande wa picha ambayo aliyaposti Twitter na baadaye akahamishia Instagram, lakini Insta Wakazi akashindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: wote bado tuna safari ndefu sana. Sasa tunachekana kwa lipi? Ni kweli hatua tumezidiana, ila hakuna aliyefika nchi ya ahadi. Hapa ni moja kwa moja namaanisha Diamond Platnumz. Anasema nipo ughaibuni, naona jinsi Wizkid anajaza show na Tiwa Savage anakuja kumsapoti, na Wizkid akiwa hana show anaenda kwenye show ya Burna Boy, na alienda hadi kwenye show ya Davido. Sisi tunachekana. Music fans are very fickle. Anasema hasa hawa wa huku ughaibuni. Ni muhimu kuwapa experience ya maana ili wawe loyalists. Tupende tusipende, sisi muziki wetu bado, na pengine sababu sio kutokana na mapungufu yetu, ila we are not doing ourselves a favor kwa kuleta ushindani na uswahili usio na tija. Mwenye sikio na asikie, the leader. Hii ilikuwa ni posti ambayo ameiweka Wakazi katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo aliweka moja kwa moja katika posti yake. Wengi walichukulia positive sana, lakini kwa mfano kuna uswazi hawa jamaa walisema, bro fanya kazi, acha kulalamika, muziki wako wenyewe bado haujaenda kihivyo, lakini kulalamika kila kukicha. Kinachowavuruga ni vidola mia mia vinavyoringishwa na watoto wa Bongo Flava. Fanya kazi. So comments zimekuwa nyingi sana mpaka nakupandishia hii video kwenye posti hiyo ya Wakazi ilikuwa na comments zaidi ya 780, ukiwemo mastaa kibao. Kwa mfano Professor J anasema umeandika kitu kikubwa sana mdogo wangu, ulimbukeni ni tatizo kubwa sana kwetu kama nchi, akaweka alama za kulia. Lakini Wakazi akashukuru kwamba asante Professor J. Ni miongoni mwa post ambayo ilikuwa na reply zaidi ya 71. Wakati Sudi Brown akasema tell them. James Tupatupa akasema tawile baba. Kerry Mastori anasema aliyeuharibu mziki si aambiwe ukweli, na akalia. Lakini kuna mtu anaitwa Sam Cypress anasema unajua wewe Wakazi unaona mbali, elimu na family background inasaidia sana. Umesema la msingi sana na usichoke kutoa somo kwa vijana wengine. Wengi kwenye hii fan hawajui kuwa wakati sisi tunakuwa kaka zetu walikuwa wanazamia meli kwenda South Africa. Yani kufika SA, yani akimaanisha South Africa, ilikuwa safari ya kufa na kupona. Leo naona mdogo wetu anaenda South kufanya show au kufanya video shooting. Namshukuru sana Mungu. Mziki wetu bado una safari ndefu sana. Inapaswa tufike mahali msanii wetu akitoa album iwe namba 1 in Japan, UK au Korea. Nimeona clip ya Diamond show yake Atlanta. Ule ukumbi haukufikisha watu buku. Sina nia ya kusema hajafanikiwa, amefanikiwa sana tu, na tena Diamond anafanya kazi ya mtu na nusu, ila nasema pale bado bado sana. Nimeona show ya Davido hapa UK ndani ya 02 kulikuwa na watu 40,000. Unaweza kusema U2 wapo headline, ila ni Niger mwanzo mwisho. Yes, diaspora yao ndio watu ambao walijaa sana. Au anasema Jonah Amos anasema hakuna msanii aliyewahi tukanwa kama Diamond, ila hakuna aliyewahi simama kwa ajili yake mpaka kesho. Acha mashabiki tuamue sasa. Of course kuna comments nyingi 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 za mastars kupitia upande huo. Sasa jambo kubwa ni kile ambacho amekijibu Harmonize. Harmonize tunajua ndiye ambaye alikuwa amekuwa targeted sana. Harmonize ameamua safari hii anyamaze na awe busy kupromo tour yake. Hebu msikie kwanza hapa.
Yo, Minnesota, 22nd October. I'm coming. This is Konde Boy. Harmonize World Tour. Go get your ticket right now. I can't wait to see everybody in Minnesota, 22nd. For more info, check with my people there. One love. I can't wait to see you. Minnesota, 22nd. This is Konde Boy.
Sasa hii ni post ambayo Harmonize ameiweka kama ni tangazo kuwakumbusha mashabiki zake kwamba atakuwepo live Minnesota Friday, yani Ijumaa ya tarehe 22 mwaka 2021, ambako wamesema milango itaanza kufunguliwa saa 1 kamili za jioni. Show itaanza saa 3 kamili mpaka saa 6 za usiku huko Minnesota. Lakini hajaishia hapo tu, katika Insta story yake ameweka kionjo cha wimbo ambao nadhani upo kwenye album aliyoiita High School, na amesema iko mbioni kutoka. Alituahidi this October ataachia album hiyo. Ameweka kionjo cha wimbo ambao unaonekana ameuita Single, kwamba yuko single, na saizi ameshakuwa sweet, amekuwa handsome, ana pesa, so most of ladies wanamfuatafuata, lakini anasema hawezi kufanya vitu vya namna hiyo tena. So ni ngoma ambayo tunadhani tunaitarajia katika album yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni inayoitwa High School. Nini maoni yako juu ya Wakazi Diamond Platnumz, lakini alichokifanya Harmonize? Dondosha maoni yako hapo nami nitaenda nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema, ila kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hatua TV with you everywhere.